Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni
Unajisikiaje leo kuwepo na kuwa kati ya wahitimu katika mahafali ya TMCS?
Najisikia vizuri sana, yaani mpaka yani moyo unadunda.
Naam. Kijana anasema moyo unamdundadunda kweli kweli. Na pembeni yangu pia kuna kijana mmoja kwa jina la Kuboja, ana maneno matatu mawili ya kuongea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mungu ni mwema. Unajisikiaje leo kuwa kati ya vijana ambao wanahitimu mahafali ya TMCS?
Kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa sababu ni safari ndefu ya miaka mingi. Tunapambana, leo tunafika hapa.
Naam, huyo alikuwa ni kijana Kuboja. Na pembeni yangu kuna binti mmoja mzuri mrembo anaitwa Mama Kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati.
Furaha yako ni ipi leo? Unaweza kuongea maneno angalau mawili matatu.
Namshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu, Mungu ni mwema.
Ndugu mtazamaji wa Gregory TV, nikiripoti kutoka Posta, ukumbi nambari 3, ghorofa nambari 2, ni mimi Daniel wa Gregory.
Asante sana. Asante sana Daniel. Pamoja na hayo yote, wahitimu wamehaswa kuwa chachu katika jamii yao, huku wakihimizwa sana kuwasaidia wazazi wao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa liturujia tawini kwao. Tukiungana na ripota wetu David Sapi kwa taarifa zaidi. Karibu.
Katika mahojiano ya moja kwa moja na wahitimu tulipata nafasi kuzungumza nao na kujua nini maana Radio Maria. Wengi wanapenda kusema redio, ni sio eti ni redio ni nini. Habari zaidi tupate kutoka kwa mwenyekiti wa jamii. Unalizungumziaje swala la sherehe ya leo?
Nalizungumzia vizuri kwa sababu ni jambo jema na kumshukuru Mungu kwamba siku hii ilikuwa ni siku muhimu kwetu.
Anasema ilikuwa ni siku muhimu kweli, lakini naposema mmoja ni kama ajala, anaulizia ratiba ya kula.
Hapana, hapana.
Nikienda upande mwingine, wapo watu ambao wanahusika moja kwa moja na Radio Maria na wanajua nini kinaendelea. Unajisikiaje kuwa sehemu ya sherehe au mahafali ya leo? Tuambie kaka, umependeza kweli kweli, tashwishwi.
Najisikia vizuri na siku nzuri sana, na tunamshukuru Mungu kwa pamoja kwa sababu tumesota, tumehangaika, tumepambana na kufika siku ya leo. Of course ni jambo jema kwa wote, kila mtu roho yake ni nyeupe kabisa.
Ukisikia tumehangaika maana yake kuna masuala ya ozi, ni uongo kweli? Tashwishi kweli kweli. Basi nikiripoti kutoka Posta, ukumbi namba 3, mimi David Sapi Gregory.
Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, habari hiyo imelandana na habari iliyokuwa ikihojiwa na David Sapi. Na sasa tupate habari kutoka kwa Duncan Maije kuhusu wahitimu kuhaswa kuwa chachu katika jamii yao huko waendako.
Naam, nikiwa naendelea na mahojiano na baadhi ya wahitimu katika ukumbi huu, ni kuna mmoja ameweza kueleza dhahiri shairi nini maana ya kuwa chachu katika siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Jiko Ushindi.
Kwa majina anaitwa Jiko wa Kubanza Ushindi. Unajua nini maana ya kuwa chachu?